Watanzania wengi tumekuwa wepesi sana wa kulinganisha performance za watu kwenye kada tofauti tofauti pale tu mtu mpya anapopatikana. Wakati fulani kwenye siasa ilikuwa akipatikana mwanasiasa mahiri kidogo, ndani ya muda mfupi utasikia anafananishwa na Kambarage Nyerere. Mfano wa karibu ilikuwa wakati wa marehemu JPM, miaka yake miwili mwanzo tu ungesikia wapambe wanasema huyo ni Nyerere kabisa. Kambarage ambaye ametawala miaka 23 na kufanya mengi analinganishwa na rais aliyoko madarakani kwa miaka miwili au mitatu. Wengine watakuambia yani ni zaidi ya Kambarage, huyu ni mzalendo haswa. Kwenye soka nako mara kibao watu hushindanishwa na wachezaji wapya, magwiji waliotangulia kufanya mambo makubwa kwa miaka dahari, alimradi tu kufurahisha nafsi zao, kujifariji au kuoneshwa kuridhishwa kwao na hao wapya. Orodha ni ndefu sana waliowahi kushindanishwa au kuitwa majina ya magwiji walitangulia kwenye soka. Wengi waliitwa au kufananishwa na Edibily Jonas Lunyamila hapa miaka ya karibuni, lakini baada ya kipindi kifupi unakuta wanaokojewa mapema, ile performance inapotea. Nimeusikia ushindanishaji wa Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Binafsi naona mapema sana kwa ushindani huu huwekwa mezani, kama vile mwanasiasa ana miaka miwili madarakani unamfananisha na Kambarage ambaye amekaa Ikulu miaka 23. Tuweni na subira, muondoeni Pacome pressure, ni mchezaji mzuri ila Chama ni Kambarage, unahitaji muda mrefu kumfunika, sio msimu mmoja au miezi mitatu. Nikumbushe tu kwamba hii ni OMTV, kama huja subscribe kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni OMTV.